Mimi nilikuwa na pesa. Mwingine naye wakati ana ndoa hakujua hekima ya Mungu. Oh, watu wa Mungu, tunaendelea. Mwingine baada ya kupewa ndoa, hekima ya Mungu haikuwepo wala unyenyekevu wa Mungu. Hivyo alitumia muda kuwasimanga watu ambao hawajaolewa. Wakati naambiwa kwamba waombee na wenzako ambao hawajaolewa, hakuweza kufanya hivyo. Leo wale ambao walikuwa wanawacheka na kuwatukana na kuwasimanga, leo wameolewa, yeye ameachwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Maovu ya mwanadamu, mawazo machafu, roho imejaa mawazo machafu, matukano, kinywa kinatema sumu chafu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angeliwaza mazuri, angelitenda mazuri, ndoa ingelidumu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tushuke, tujinyenyekeshe, tutubu, kumaanisha kuacha, alafu yeye atukuzwe. Sio sisi tuinuke alafu yeye Mungu kweli ashuke. Kitu hicho hakiwezekani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wanadamu, sisi ni wanadamu. Sasa kama ni wanadamu tunajishusha, alafu yeye atukuzwe Mungu. Mungu atusaidie sana. Maovu, maovu. Mchawi usingelienda kuroga huko, usingelianguka kwenye ungo mpaka leo mparalyze. Usingeenda kuroga huko, usingepigwa upofu. Leo watu waoni. Sio wote watokana na mipango ya Mungu. Usingekwenda kwa mganga, usingekwenda kwa mganga, asingeweza kukuchukua nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Maovu ya mwanadamu. Mwanzo hiyo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 6. Mathayo 15 mstari wa 19. Yeremia 17 mstari wa 9. Mungu atusaidie. Sasa Mungu anapendezwa na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona kwamba mawazo, fikra chafu, matukano, uasherati, hasira, wivu vimeambatana na magonjwa mazito. Bwana Yesu asifiwe. Maana nisingelimwonea huyu wivu, Nisingemwonea huyu wivu nikaenda nikamroga, mimi Mungu asingenipiga upofu. Bwana Yesu asifiwe. Usingeenda kurewa kule baa, ugomvi ule, ugomvi umetokea huko kwa sababu wewe ukuwa na hekima ya Mungu, unapenda kwenye mabaa, wakarusha lile lichupa, baada limpige yule mwenye makosa likakupitia wewe. Kwa sababu ya nini? Ya maovu. Ungelikaa nyumbani chupa ingelikupiga. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tufike mahali ukipewa kitu, Mungu ulivyokuwa na gari, Hekima ya Mungu ikakosekana, uliwatukana watu ambao wanatembea kwa miguu. Hamna akili, nipishe. Hata unaona kabisa sehemu ambako wameweka alama kwamba hapa ni mahali pa kuvukia watu wanaotembea kwa miguu, lakini wewe unapita tu, unapita tu. Watajitahidi hapo, watoto wa shule watasimama mpaka dakika, lakini unapita tu. Sasa leo usingelivunjika miguu, ajali isingelikupata. Vyote tulivyo navyo tumepewa na Mungu. Maovu tuyaache, tujinyenyekeshe mbele zake, tupate thawabu milele. Yaani tujinyenyekeshe kwa hali ya juu, tuache mawazo machafu, fikra chafu, tuache kiburi. Kiburi kiliinuka. Hata huyo Lusifa ambaye leo anatutia maovu, tamaa, chuki, ushahidi wa uongo, ushuhuda wa uongo, unajisi tupu. Baada ya wakati anaishi na Mungu, alikuwa akihudumu katika kiti cha Mungu, Lakini baada ya kiburi kuinuka, akataka yeye sasa ambadilishe nani? Mungu. Yeye ndo awe Mungu. Mungu akamporomosha chini. Hata leo mimi na wewe tunaporomoshwa chini. Tunaporomoshwa kwa sababu hatusikii. Tunaporomoshwa chini kwa sababu hatusikii. Tunaporomoshwa chini kwa sababu hatujitambui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mungu amekupa gari, nyenyekea. Amekupa ndoa, nyenyekea. Amekupa watoto, nyenyekea. Lakini hatunyenyekei, tumejaa uovu. Nyumba ya fulani ni maskini, hawajitambui. Na tena ngoja nikwambie, mimi watoto wangu unavyowaona wanashika nafasi ya kwanza. Yaani mimi sijawahi kushinda njaa, sijawahi kulala njaa. Yaani mimi nimebarikiwa kuliko watu wote. Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo Mungu akiyaona hayo, atakunyang'anya wewe, ampe yule. Akili za watoto wako Mungu anaweza akaachia wakafeli mitihani, halafu wale uliokuwa unawadharau wakafaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maovu ya mwanadamu, maovu yamekuwa mengi Maovu hata tukiangalia huku mwanzo, Adam na Hawa, baada tu ya kujiona kwamba sasa hapa wametamani, na wakati ameshaambiwa kwamba mti huu msile, lakini mti ule mle, lile joka likaja likawadanganya, hakika wewe hamtakufa. Akalichuma mwanamke lile tunda, akala, akampelekea na mume wake. Tayari waliendelea kukaa kwenye bustani ya Eden, walitolewa. Kwa nini watolewe? Dhambi. Na sisi kwa nini tusifilisike? Dhambi. Kwa nini tufukuzwe kazi? Dhambi. Kwa nini midomo iende pande? Dhambi. Mpaka leo Mungu atushuhudia tumepigwa upara na upara kwa sababu ya kauli chafu. Umeenda ukatukana li mtu alijasimama, hana wokovu, kaenda kwa mganga kanyoa nywele, leo na upara wa adabu. Jiulize ni nini? Ungelimkaribisha tu ukamhudumia tu ukafanya huduma yako kama wewe ni dokta. Lakini leo watu ni manesi, wanazalisha, wanatukana watu, wana mara na wapiga, mara fanya hivi. Leo huyo huyo macho, jicho moja lina kansa, ni dokta lakini hawezi kujitibu. Kwa nini? Lakini angelifanya huduma kazi yake kama jinsi na anafanya kazi yake kilichompeleka akamaliza akaachana naye, angeliyapata. Hata kama yangelitumwa yasingekufikia kwa sababu wewe umetenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa shetani, kama una Mungu haufanikiwi mpango wa shetani. Lakini huo mpango wa shetani ukutane na shetani mwenyewe, haki ya Mungu unazurika. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ifike mahali tu tushuke, maovu tuyaondoe, mawazo machafu tuondoe. Umepewa kitu, jinyenyekeshe, usionekane wewe uko juu. Umetoa kitu, jishushe. Umemsaidia mtu, jishushe. Ndio maana nasema usisubiri asante. Umejitoa kwenye kazi ya Mungu, usitake kuinuliwa. Pana, jishushe. Jua ya kuu unatengeneza kitu. Tarehe uliyoitolea na siku na dakika na sijui ni saa ngapi, vyote viko kule, vimeshaondoka. Yaani kitendo cha kutoa kitu, malaika wa Mungu waga wanapeleka ripoti na picha yako utaikuta huko imetundikwa mbinguni kwenye nyumba ya dhahabu, picha yako na vyote ulivyovitoa na sadaka ulizozitoa zote utazikuta huko. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hapa tunapaswa hekima ya Mungu sana. Hekima ya Mungu ikae ndani yetu na Mungu wa mbinguni atubariki. Asanteni sana watu wa Mungu.
Tuendelee kujishusha, sisi ni wanadamu, hatuwezi. Mahali ulipo umesikia ujumbe huu, ninakusina kukuomba, hebu share na wenzako, na wenzako wabarikiwe. Naomba endelea kushare, share na watu, share na wengine wabarikiwe, sambaza ujumbe, lakini usisahau sadaka yako ili injili ya Mungu iendelee kufika mbali zaidi. Ni sadaka. Sadaka ndio inafanikisha. Sasa tutaweka YouTube kama hausapoti. Lazima usapoti. Sadaka yako ndio inafanikisha kitu kizuri. Mwisho wa siku na watu wanabarikiwa. Utasikia kwenye maredio, kwenye wapi, YouTube huko tutazagaa kila mahali, ni kwa sababu ya sadaka yako. Kwa waganga tunapeleka sadaka. Kwa waganga tunatoa mang'ombe, tunatoa mambuzi, tunatoa makuku, tunatoa nini, lakini kwa Mungu hakuna mtu anayetoa mbuzi wala ng'ombe. Hapo ndipo penye hekima, na huko ndiko kuna uzima na baraka. Hatutoi, lakini kwa mapepo twatoa. Kwa nini tunatoa kwa mapepo? Tunamsahau Mungu. Leo unaenda kwa riganga, unanunua godoro, unanunua kitanda, unanunua mashuka, unanunua nini. Kwa watumishi wa Mungu umefanya mangapi? Hata sadaka yenyewe watoa umenungunika kama Kaini, sio kama Habili. Kwa hiyo sadaka yako toa kwa moyo mmoja, ufanikishe kazi ya Mungu. Na wewe katika utoaji wako huo usitoe tu kawaida, unachukulia kawaida. Na wewe karama yako ni hivyo, na wewe ndo hivyo umeifanya kazi ya Mungu hivyo. Yaani unapotoa kitu umefanya kazi ya Mungu. Usije ukachukulia kawaida. Usije ukasema au kwa sababu wao nahubiri yawezekana ndo. Hakuna. Ukitoa kitu kwa ajili ya kazi ya Mungu, umefanya kazi ya Mungu. Na wewe umetumika kwa karama yako. Ukitoa hiki ukasupport hiki, na wewe karama yako. Oh, watu wa Mungu, tunaendelea. Mwingine baada ya kupewa ndoa, hekima ya Mungu haikuwepo wala unyenyekevu wa Mungu. Hivyo alitumia muda kuwasimanga watu ambao hawajaolewa. Wakati naambiwa kwamba waombee na wenzako ambao hawajaolewa, hakuweza kufanya hivyo. Leo wale ambao walikuwa wanawacheka na kuwatukana na kuwasimanga, leo wameolewa, yeye ameachwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Maovu ya mwanadamu, mawazo machafu, roho imejaa mawazo machafu, matukano, kinywa kinatema sumu chafu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angeliwaza mazuri, angelitenda mazuri, ndoa ingelidumu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tushuke, tujinyenyekeshe, tutubu, kumaanisha kuacha, alafu yeye atukuzwe. Sio sisi tuinuke alafu yeye Mungu kweli ashuke. Kitu hicho hakiwezekani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wanadamu. Sisi ni wanadamu. Sasa kama ni wanadamu tunajishusha, alafu yeye atukuzwe Mungu. Mungu atusaidie sana. Maovu, maovu. Mchawi usingelienda kuroga huko, usingelianguka kwenye ungo mpaka leo mparalyze. Usingeenda kuroga huko, usingepigwa upofu. Leo watu waoni. Sio wote watokana na mipango ya Mungu. Usingekwenda kwa mganga, usingekwenda kwa mganga, asingeweza kukuchukua nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Maovu ya mwanadamu. Mwanzo hiyo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 6. Mathayo 15 mstari wa 19. Yeremia 17 mstari wa 9. Mungu atusaidie. Sasa Mungu anapendezwa na unyenyekevu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona kwamba mawazo, fikra chafu, matukano, uasherati, hasira, wivu vimeambatana na magonjwa mazito. Bwana Yesu asifiwe. Maana nisingelimwonea huyu wivu, eh? Nisingemwonea huyu wivu nikaenda nikamroga, mimi Mungu asingenipiga upofu. Bwana Yesu asifiwe. Usingeenda kurewa kule baa, ugomvi ule, ugomvi umetokea huko kwa sababu wewe ukuwa na hekima ya Mungu, unapenda kwenye mabaa, wakarusha lile lichupa, baada limpige yule mwenye makosa likakupitia wewe. Sababu ya nini? Ya maovu. Ungelikaa nyumbani chupa ingelikupiga. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tufike mahali ukipewa kitu, eh? Mungu ulivyokuwa na gari, hekima ya Mungu ikakosekana, uliwatukana watu ambao wanatembea kwa miguu. Hamna akili, nipishe. Hata unaona kabisa sehemu ambako wameweka alama kwamba hapa ni mahali pa kuvukia watu wanaotembea kwa miguu, lakini wewe unapita tu, unapita tu. Watajitahidi hapo, watoto wa shule watasimama mpaka dakika, lakini unapita tu. Sasa leo usingelivunjika miguu, ajali isingelikupata. Vyote tulivyo navyo tumepewa na Mungu. Maovu tuyaache, tujinyenyekeshe mbele zake, tupate thawabu milele. Yaani tujinyenyekeshe kwa hali ya juu, tuache mawazo machafu, fikra chafu, tuache kiburi. Kiburi kiliinuka. Hata huyo Lusifa ambaye leo anatutia maovu, tamaa, chuki, ushahidi wa uongo, ushuhuda wa uongo, unajisi tupu. Baada ya wakati anaishi na Mungu, alikuwa akihudumu katika kiti cha Mungu, lakini baada ya kiburi kuinuka, akataka yeye sasa ambadilishe nani? Mungu. Yeye ndo awe Mungu. Mungu akamporomosha chini. Hata leo mimi na wewe tunaporomoshwa chini. Tunaporomoshwa kwa sababu hatusikii. Tunaporomoshwa chini kwa sababu hatusikii. Tunaporomoshwa chini kwa sababu hatujitambui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mungu amekupa gari, nyenyekea. Amekupa ndoa, nyenyekea. Amekupa watoto, nyenyekea. Lakini hatunyenyekei, tumejaa uovu. Nyumba ya fulani ni maskini, hawajitambui. Na tena ngoja nikwambie, mimi watoto wangu unavyowaona wanashika nafasi ya kwanza, eh? Yaani mimi sijawahi kushinda njaa, sijawahi kulala njaa. Yaani mimi nimebarikiwa kuliko watu wote. Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo Mungu akiyaona hayo, atakunyang'anya wewe, ampe yule. Akili za watoto wako Mungu anaweza akaachia wakafeli mitihani, halafu wale uliokuwa na wadharau wakafaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maovu ya mwanadamu, maovu yamekuwa mengi, eh? Maovu hata tukiangalia huku mwanzo, Adam na Hawa, baada tu ya kujiona kwamba sasa hapa wametamani, na wakati ameshaambiwa kwamba mti huu msile, lakini mti ule mle, lile joka likaja likawadanganya, hakika wewe hamtakufa. Akalichuma mwanamke lile tunda akala, akampelekea na mume wake. Tayari waliendelea kukaa kwenye bustani ya Eden, walitolewa. Kwa nini watolewe? Dhambi. Na sisi kwa nini tusifilisike? Dhambi. Kwa nini tufukuzwe kazi? Dhambi. Kwa nini midomo iende pande? Dhambi. Mpaka leo Mungu atushuhudia tumepigwa upara na upara kwa sababu ya kauli chafu. Umeenda ukatukana li mtu alijasimama.
Hana wokovu. Kaenda kwa mganga kanyoa nywele. Leo na upara wa adabu. Jiulize ni nini? Ungelimkaribisha tu ukamhudumia tu ukafanya huduma yako kama wewe ni dokta. Lakini leo watu ni manesi, wanazalisha, wanatukana watu, wana mara na wapiga, mara fanya hivi. Leo huyo huyo macho, jicho moja lina kansa. Ni dokta lakini hawezi kujitibu. Kwa nini? Lakini angelifanya huduma kazi yake kama jinsi na anafanya kazi yake kilichompeleka akamaliza akaachana naye. Angeliyapata hata kama yangelitumwa yasingekufikia kwa sababu wewe umetenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa shetani, kama una Mungu haufanikiwi mpango wa shetani. Lakini huo mpango wa shetani ukutane na shetani mwenyewe, haki ya Mungu unazurika. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ifike mahali tu tushuke, maovu tuyaondoe, mawazo machafu tuondoe. Umepewa kitu, jinyenyekeshe, usionekane wewe uko juu. Umetoa kitu, jishushe. Umemsaidia mtu, jishushe. Ndio maana nasema usisubiri asante. Umejitoa kwenye kazi ya Mungu, usitake kuinuliwa. Pana, jishushe. Jua ya kuu unatengeneza kitu. Tarehe uliyoitolea na siku na dakika na sijui ni saa ngapi, vyote viko kule, vimeshaondoka. Yaani kitendo cha kutoa kitu, malaika wa Mungu waga wanapeleka ripoti na picha yako, utaikuta huko imetundikwa mbinguni kwenye nyumba ya dhahabu, picha yako na vyote ulivyovitoa na sadaka ulizozitoa zote utazikuta huko. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hapa tunapaswa hekima ya Mungu sana. Hekima ya Mungu ikae ndani yetu na Mungu wa mbinguni atubariki. Asanteni sana watu wa Mungu. Tuendelee kujishusha, sisi ni wanadamu, hatuwezi. Mahali ulipo umesikia ujumbe huu, ninakusina kukuomba, hebu share na wenzako, na wenzako wabarikiwe. Naomba endelea kushare, share, share na watu, share na wengine wabarikiwe, sambaza ujumbe, lakini usisahau sadaka yako ili injili ya Mungu iendelee kufika mbali zaidi. Ni sadaka. Sadaka ndio inafanikisha. Sasa tutaweka YouTube kama hausapoti. Lazima usapoti. Sadaka yako ndio inafanikisha kitu kizuri. Mwisho wa siku na watu wanabarikiwa. Utasikia kwenye maredio, kwenye wapi, YouTube huko tutazagaa kila mahali, ni kwa sababu ya sadaka yako. Kwa waganga tunapeleka sadaka. Kwa waganga tunatoa mang'ombe, tunatoa mambuzi, tunatoa makuku, tunatoa nini, lakini kwa Mungu hakuna mtu anayetoa mbuzi wala ng'ombe. Hapo ndipo penye hekima, na huko ndiko kuna uzima na baraka. Hatutoi, lakini kwa mapepo twatoa. Kwa nini tunatoa kwa mapepo? Tunamsahau Mungu. Leo unaenda kwa mganga, unanunua godoro, unanunua kitanda, unanunua mashuka, unanunua nini. Kwa watumishi wa Mungu umefanya mangapi? Hata sadaka yenyewe watoa umenungunika kama Kaini, sio kama Habili. Kwa hiyo sadaka yako toa kwa moyo mmoja, ufanikishe kazi ya Mungu. Na wewe katika utoaji wako huo usitoe tu kawaida, unachukulia kawaida. Na wewe karama yako ni hivyo, na wewe ndo hivyo umeifanya kazi ya Mungu hivyo. Yaani unapotoa kitu umefanya kazi ya Mungu. Usije ukachukulia kawaida. Usije ukasema au kwa sababu hao nahubiri yawezekana ndo. Hakuna. Ukitoa kitu kwa ajili ya kazi ya Mungu, umefanya kazi ya Mungu. Na wewe umetumika kwa karama yako. Ukitoa hiki ukasupport hiki, na wewe